Unajua tukimsema Roho Mtakatifu alafu akamwagika, wagonjwa wanaponaga wao wenyewe tu, wanapona hata bila kuwekewa mikono. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wanapona wenyewe. Na haya tutayaona kwa jina la Yesu. Nasema tutayaona kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kwa sauti iliyojaa, tutayaona kwa jina la Yesu. Tamani kujaa nguvu. Mtamani Roho Mtakatifu. Kanisa la Kipentekoste ni mwiko kuenda nyumbani hujatoa machozi, mwiko. Huo ndio ulikuwaga mwiko, lakini sio siku hizi. Unakuta wow, sorry. Ameweka wanja na kuambia hapo, ameweka madoido hapa, hataki atoke. Wow, sorry. Oh, hallelujah. Na anapotaka kujifuta kwa ajili ya heshima ya wanja wake, anajifuta kama mtu anayekanda vidonda. Wow, sorry. Bure kabisa. Bure kabisa wewe. Tunapokwenda kwa Baba yetu, heshima zetu zinakaa pembeni. Tunapokwenda kwa Baba yetu, uzuri wetu unakaa pembeni. Tunapokwenda kwa Baba yetu, elimu zetu zinakaa pembeni. Tunapokwenda kwa Baba yetu, mashuhuri wetu unakaa pembeni. Tunapokwenda kwa Baba yetu, mali zetu zinakaa pembeni. Tunaanguka kwa Jehova mwingine. Wanja wako kama una nguvu bure kabisa. Bure pesa yako una nguvu za Roho Mtakatifu bure kabisa. Mtakeni Bwana na nguvu zake kanisa la mahali hapa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hebu pigia kelele za shangwe Jehova. Ndugu zangu, ukimkosa Roho Mtakatifu unaweza ukafariki kabla ya siku zako. Yaani siongei kufariki kiroho, kimwili. Haleluya, tutaonana. Yaani unakwenda kwa uzembe, huna nguvu. Mida ya saa 10, 11 niko na drive gari, ghafla gari inakuja huko kwa mwendo kasi na mimi niko speed. Barabara ni nyeupe, ni lami, kamvua kananyesha kidogo. Ghafla tukaona mwanamke amelala upande wetu barabarani na amegeukia upande wetu. Ghafla, yani adui katengeneza tukio. Sasa huyu mwenzangu huyu akamuona na mimi nimemwona ghafla, huyu sikabidi anifuate huku, akaona sigongo huku. Akili yangu ikajua ni maiti, kajua akili yangu ni maiti. Kwa hiyo mimi nikatafuta akili ya kumpisha huyu, lazima tugongane uso kwa uso. Ile tunakwepa, pia tunapita. Yule mama anainuka barabarani, huyu kijana wenu ananiambia, baba ameinuka. Huyo kijana huyo Devi, baba ameinuka. Lile mama likainuka, likaanza kuondoka. Lilikuwa limetengeneza mauti. Maana yake tulikuwa tunagonga uso kwa uso. Adui huwa anatengeneza matukio. Nasema hivi, jaa nguvu za Roho Mtakatifu Ramando. Ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu, Bwana huwa anapigana na maadui zako. Bwana huwa anawapiga maadui zako. Kama unanielewa, itika amina kwa jina la Yesu Kristo. Alipotufikia akatoa mshipi wa Paulo,
Akautoa mshipi wa Paulo akajifunga miguu na mikono,
akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi,
akasema, Roho Mtakatifu asema, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu
hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu,
mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu.
nao watamtia katika mikono ya mataifa.
Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi apande kuelekea Yerusalemu, asipande kwenda Yerusalemu.
Tuliposikia haya, sisi na watu mahali pale, asipande Yerusalemu. Ngoja nikwambie kitu hiki. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukujulisha maadui zako. Nazungumza na watu hapa. Roho Mtakatifu anaweza kukujulisha maadui zako. Na mwanadamu ana maadui wengi kuliko marafiki. Kuna maadui wengi ambao wanapanga mabaya juu ya watoto wako. Kuna maadui wengi wanapanga mabaya juu ya biashara yako. Kuna maadui wengi wanapanga mabaya juu ya ndoa yako. Kuna maadui wengi wanapanga mabaya juu ya ajira yako. Hawa wanasema Bwana amesema.
Lakini ukiendelea kusoma ikatukia kama ambavyo walivyosema. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama